Aliwaambia mkipoteza mutaleta shoka mbili. Kwa hivyo akawa na wasiwasi sana, hiki shoka kiliombwa. Sasa miti imesimamishwa kukata, wanatafuta njia vile shoka litapatikana. Biblia inaendelea kusema,
Mtu wa Mungu akasema,
ona, huu ndio umuhimu wa kutembea na mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Ndiyo, ndiyo,
Akamuonyesha mahali,
ndiyo,
akakata kijiti, akakitupa pale pale, Chuma kikaelea.
ndiyo, ndiyo. Sikia, hivyo yule wa kwanza ambaye alisema waandamane na nabii alifikiria vizuri, kwa sababu wakati shida imetokea nabii amekuwa wa msaada. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika haya maisha. Tunafaa kukaa mahali watu wa Mungu wako, kwa sababu kuna usalama. Hapa tunaona shoka kimeanguka ndani ya maji. Swali nabii anauliza yule ambaye alikuwa anakata shoka, liliangukia wapi?
Wapi?
Na tumekuwa tukizungumzia afya zetu, na tumezungumza mambo mengi, tumezungumza mambo mengi. Kitu tulikuwa tunatafuta tu afya zetu ziliharibikia wapi? Biblia inasema ya kwamba yule mwenye aliangusha shoka alipoulizwa hilo swali, hakuenda kumangamanga kumuonyesha labda iliangukia hapa. Moja kwa moja alimuonyesha ili shoka liliangukia hapa. Biblia inasema nabii akafanya muujiza ambao hatujawahi sikia. Akatafuta kijiti, kijiti ambacho hakihusiani na shoka, akawekelea mahali lile shoka liliangukia. Nini ikafanyika? Shoka ikaelea, Akawaambia kiokote.
Kaelea.
Kawaida labda angetumia magnet, aweke magnet isababishe kile shoka kirudi juu, lakini alitumia chenye kilikuwa karibu kama kijiti, akarusha shoka likaelea juu. Hata siku za leo, watu wa Mungu, Mungu anauliza afya iliharibikia wapi? Je, ni wakati ulianza kutumia family planning waachane nayo? Ama ni wakati ulianza pombe? Ama ni wakati ulianza kusikia machungu mazito, yaani msongo wa mawazo? Je, presha ilianza wakati ulianza kutumia majani? Je, presha ilianza wakati maisha yalibadilika ukaanza kutumia refined foods? Ama ni wakati ulianza sigara? Swali nabii wa Mungu anauliza, shoka kiliangukia wapi? Nacho hicho ndio nimejaribu sana kuwaonyesha mahali afya inaharibikia. Nimejaribu sana kuwaonyesha mahali afya inaharibikia. Ukijua iliharibikia hapa, sasa kutafuta suluhisho ama kurekebisha ni rahisi. Vile tunaona huyo nabii alipoonyeshwa mahali shida ilianzia, waliweka kijiti, shoka ikaelea. Tumezungumza mambo mengi kuhusiana na maji. Hebu soma hiyo hiyo Wafalme wa Pili chapter 5. Biblia inasema hivi, chapter 5. Tumezungumza mambo mengi. Watu wa Mungu, tunaamka asubuhi, tunachemusha kahawa, tunachemusha chocolate, tunachemusha majani, tunajiletea pressure. Je, ni wakati tulianza kutumia majani ndio wakati hii shida iliingia? Kama iliingilia hapo, tuanze kurekebisha hapo.
Biblia inasema hivi,
5:1.
ndiyo,
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
ndiyo, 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 ndiyo,
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Biblia inasema ya kwamba kuna jemedali mmoja hapa ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Mungu alikuwa anamsaidia akienda vitani kupigana, alikuwa anashinda akishinda, alikuwa anashinda vita nyingi, alikuwa ameletea nchi yake ya Shamu ama Syria sifa nzuri kwa sababu ya ustadi wake wa kupigana na vita. Lakini jambo moja linapita tu hapo, alikuwa na ukoma, alikuwa na ugonjwa mbaya wa wakati ule ambao nyama zinaanza kuanguka kutoka kwa mwili, vidole zinaanguka kutoka kwa mwili, zinaoza zikianguka. Alikuwa na shida mbaya, ukoma, ugonjwa uliokuwa tisho, ugonjwa ambao ulikuwa unasababisha watu ambao wako nao wanatengwa, hawakuwa wanachangamana na watu. Lakini Biblia inatueleza huyu jemedali alikuwa mtu shupavu, mtu hodari, alikuwa anashinda akishinda. Lakini tatizo moja tu, alikuwa na ukoma, alikuwa na ugonjwa uliokuwa mbaya. Kama vile saa hii, siku za leo, ukiwa na kansa, ukiwa na ukimwi, uwe na kisukari, ni magonjwa ambayo yanatisha. Lakini unaposoma mstari wa 14, hebu tusomee 14. Alikuwa na msichana ambaye walikuwa wameenda nchi ya Israeli, wakapigana na wao wakawashinda, wakachukua yule msichana mateka. Lakini yule msichana inaonekana vile Naamani na familia yake walikuwa wanamtunza, ilikuwa nzuri. Na yule msichana basi akawa anasumbuka, akaambia yule mke wa Naamani, mtu wa huyu mshindaji wa Shamu angalijua kuna nabii Israeli, angeenda asaidike. Na yenyewe vile yule msichana alisema, wakaanza safari ya kuenda Israeli kutafuta usaidizi. Na walipofika Israeli, sikia chenye kilifanyika. Badala ya yule nabii ambaye walikuwa wanaenda kutafuta atoke nje ili akuje aguze hata aombee yule Naamani, anatuma mjakazi wake, anamwambia, ama yule mtumishi wake anamwambia, enda uambie Naamani aende Yordan. Na hiyo Yordan anatumwa msimu huo, ni wakati huo mto umekauka kauka, maji ni machafu. Anamwambia aambie huyo Naamani ashuke kwa hiyo mafarasi yake aende huko kwa mto huo, mto ambao ulikuwa na matope, maji ambayo hata haikuwa safi, akaoge mara saba. Yaani kumaanisha kuna magonjwa mengine ni kuoga tu ndio inahitajika tuwe wazima. Yaani kuoga tu, kuoga maji, kuoga tuwe wazima. Unaposoma mstari wa 14 inasema hivi.
Nianzie 11.
Inasema
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, alidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana.
ndiyo, ndiyo, tazama, ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa hivyo Naamani alidhania mtu wa Mungu ataomba tu Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
ndiyo, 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 je,
Je, hapana Fabari mito na Dameski ni bora kuliko maji yote ya Israeli?
ndiyo, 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 ndiyo,
Je, siwezi kujiosha ndani yake Na kuwa safi?
Ndio.
Akageuka akaondoka kwa hasira.
Ndio.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda?
Ndio. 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 Ndio.
Je, sisi zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi?
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo akashuka akachovya mara saba katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Ndio. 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 Unasemaje?
Amen.
Amen. Yaani Naaman akifika kwa nabii anauliza, huko kwetu mahali nimetoka hakukuwa na mito, hakukuwa na maji safi ambayo angesema tu niende nijisafishe huko, ama angetoka nje aguze mahali shida iko ili niwe salama. Lakini wale watumishi wake walijua ile safari wametembea, walijua umbali wametoka, wakamwambia si neno, wewe fanya vile amesema. Na yeye shingo upande akaelekea Yordan, akajichovya ndani ya maji mara saba. Biblia inasema baada ya mara saba akitoka ndani ya maji, ngozi yake ilikuwa nyororo, ilikuwa nzuri kama ya mtoto mdogo, amepona. Kwa hivyo kuna magonjwa mengine si jambo kubwa, si madawa ngumu, majina ngumu ngumu ndio tunafaa tusikie ndio tupone. Ni kitu rahisi kama kuoga ndani ya maji. Naamani akachovya ndani ya maji mara ya kwanza, anasikia aache. Mara ya sita haoni kitu. Mara ya saba akapona. Wengine wenu hapa nimewaambia vitu rahisi. Kama uko na asma, chukua asali na saumu, kikombe kimoja, kikombe kimoja, twanga vizuri, koroga, tumia kijiko moja asubuhi, kijiko moja jioni, siku 120. Ukitii hiyo ufanye siku 120, watu watashangaa vile unaonekana. Mara ulikuwa unaonekana ni mzee, saa hii unaonekana ni kijana. Ulikuwa unachoka choka, saa hii uko na nguvu. Ulikuwa na usiku wa ulali, unaamuka unalala vizuri. Lakini wengi wetu tunashangaa, hiyo tu, hii vitu yote si tumesikia hizi siku zote, hiyo tu. Ajabu ni kwamba asali yenyewe ni chakula, kitunguu saumu yenyewe ni chakula. Kwa hivyo ukiamua ukule hata miaka 10 bado ni sawa, bado ni sawa, haina madhara hata kidogo, madhara hata kidogo. Hivyo watu wa Mungu, si madawa ya majina makubwa makubwa tutasikia ndio tuweze kupona shida ambazo tuko nazo. Bora tu tumeelewa mahali shida ilianzia, turekebishe hiyo shida, afya yetu itaturudia, tutakuwa salama, tutaishi vizuri. Kunywa maji badala ya kuamka asubuhi unaweka majani, kahawa, chocolate. Chemusha maji lita 1, kaa kwa kiti, kunywa pole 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 pole, kwa sababu ni moto, pole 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 pole. Tena jioni kabla hujakula tena pole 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 pole. Ukifanya hivyo hata mwaka mmoja, ngozi yako utashangaa, hii ngozi imekuwaje? Hata sura yako utajishangaa, kwa sababu si dawa nzito nzito kubwa kubwa ulikuwa unahitaji. Mwili wako ulikuwa unakuomba maji, dawa unaupatia madawa. Tunaumwa na kichwa, hakuna kuumwa na kichwa kunahitaji aspirin. Hakuna wakati unaumwa na kichwa ati umekosa aspirin ama Panadol ama paracetamol kwa kichwa. No. Labda ni maji imeenda chini, labda ni hewa ambayo si safi, labda ni vumbi, Labda umekunywa majani, labda ni kelele. Ni urekebishe kile ambacho kinasababisha ugonjwa. Labda ni kanisa unaenda, kelele the whole day, ngoma zinapigwa the whole day. Ni kanisa ubadilishe, uende kanisa ya kweli, afya iwe nzuri. Hivyo tu. Yaani matibabu ni rahisi rahisi, hahitaji majina kubwa kubwa. Sasa tumeona ni vitu vidogo vidogo, bora tu unajua mahali shida ilianzia. Sasa tulijifundisha Mungu amepatia huu mwili wetu sheria 8. Sheria ya kwanza tukasema lishe bora. Si kila kitu ambacho kinaonekana kinafaa kuingia kwa miili yetu. Mihadarati, bangi, miraa, cocaine, shisha, kuber, hizo zote ni sumu kwa mwili. Pombe. Yaani ajabu ni hii. Nimeona mmoja anamwambia anaumwa na meno. Namwambia hivi, hii ni kitu rahisi. Tafuta makaa, twanga vizuri, twanga pole pole, twanga pole, ikue kama unga wa ngano. Twange vizuri. Alafu uchukue brush ya kusugua meno, usugue asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Amelewa ananuka pombe, ana uwezo wa kununua brush. Kwani pombe inauzwa pesa ngapi? Pombe inauzwa pesa ngapi? Huku kwenu mnanunua pombe pesa ngapi? Brush ni 30 bob. Pombe ni ngapi? 100 ama 200? Yaani watu wa Mungu tutaangamia kwa kudharau maarifa. Makaa ni kitu tunaishi na, hata ukienda kwa nyumba yako utoe ile ya moto, ile ya kuni, bora tu tuange vizuri vizuri, na brush ya 30 bob unawekelea hapo na maji, usugue hiyo meno vizuri. Ananiuliza kama unanisaidia unisaidie, kama hutaki kunisaidia sasa nashindwa. Sasa utafanya aje hapo sasa eh? Watu wa Mungu, mimi sitatumia vitu kubwa kubwa na dawa zimejaa hapo. Kwanza mimi nimevuna dawa. Ukinipigia simu nikiwa Nairobi nikutumie dawa, sina dawa ya chini ya 1000. Nikuhakikishie. Yaani mimi sina dawa chini ya 1000 kwa sababu nimekuwa, hata nyinyi mmeona kama ni mapera, mmeona nimechuna mapera, nimeweka kwa magunia, niende nisiage iwe vizuri nipate. Na nyinyi nimewaambia hii mapera, wakati tunashughulikia diabetes, unachukua matawi ya mapera 5, matawi ya avocado ile changa 5, matawi ya mwembe changa 5 na mlulusia 5. Unachemsha vikombe 3, unakunywa kikombe moja asubuhi, ingine mchana, ingine jioni. Ukiitisha dawa yangu kutoka Nairobi na nimekufundisha hivyo, lazima ulipe zaidi ya 1000, na pesa ya kutuma ni wewe utatuma, kwa sababu ni kitu ambacho mimi sijaficha kitu chochote. Sasa nini tena tutahitaji kufanya ndio watu wa Mungu wajue? Mimi nikikwambia uende utengeneze dawa ya pressure, pilipili 3, kitunguu saumu 3, utafute mahali uwekelee, ugongagonge vizuri, uweke maji moto kwa kikombe, na hiyo vitu uweke hapo, ukoroge vizuri, ungoje ipoe. Uende utafute mahali ambapo pametulia kama kwa hii miti, ukae chini, ujipange tu vizuri, uwekelee bila kusimama, ungoje matokeo. Vile tunapiga kura, tunangoja matokeo.
Matokeo.
Mimi hiyo kitu nimefanya, naelewa. Ndio maana nikawafundisha kitu ambacho watu wa Mungu hawafai kukosa, Ni ujasiri, courage. Watu wamefungwa mairizi, wamama wanaenda wanatoa nguo wanachanjwa, lakini kuambiwa watumie cayenne pepper na garlic, hiyo ni kali. Wembe sika.
Wembe sika.
Nilisikia mwingine ananiambia amechanjwa mpaka sasa damu hakuna inatoka, achanjwe kama imebaki inaweza saidia. Kwanza mimi ambaye nawaambia hiyo formula, si eti nawaambia kitu sijafanya. Hata wale ambao kama mngekuwa mnakuja hapa muone vile tunaishi, ni kitu hata ama wale mlikuwa mnanipata hapa, naamka nimeweka dawa na kunywa, ili kama daktari msinipate hata sasa pia mimi ndio mgonjwa.
Kutumia. Mgonjwa.
Sasa mnashinda sasa, hivi vitu wanasema ni vitu wanaongea tu, hata imsaidie. Nimeweka dawa hapo na dawa zingine nimepandisha ndege iko hapo, nimeweka na kunywa. So ni kitu nimefanya. Siku moja nikiwa crusade Meru, roho kwanza tulikuwa na huyu mzee na ile gari yake, roho inapiga 127, nasikia baridi, anawakisha hiyo joto ya gari, sisikii kitu. Niko na daktari mmoja.